Hii ni sauti ya wananchi. Hapa imefika katika kijiji cha Seleli na Makondeko, wilaya ya Kaliua, mkoani Tabora, ambapo wananchi wamebainisha matarajio yao kwa viongozi watakaopatikana kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Wananchi wamesema safari hii wanataka kuona viongozi wakija na sera zinazogusa maisha yao moja kwa moja badala ya ahadi zisizotekelezeka. Miongoni mwa changamoto walizozitaja ni ukosefu wa maji safi na salama, shule za karibu, huduma bora za afya, miundombinu duni ya barabara. Lakini pia baadhi ya wananchi wameeleza umuhimu wa miradi iliyoanzishwa kuweza kuendelezwa, badala yake siyo kutelekezwa, wakisisitiza kuwa hilo litasaidia kuondoa ukwamishaji wa maendeleo katika maeneo yao. Hapa wanaeleza.
Kwa jina naitwa Jobongo Masalu Kabelele Kabanya, ni mkazi wa kijiji cha Seleli, kata ya Seleli, wilaya ni Kaliua, mkoa wa Tabora. Kuelekea kwenye uchaguzi huu, mahitaji yetu wananchi wa kata ya Seleli, tunataka wakipata ridhaa ya kutumikia sisi wananchi, tunataka elimu iwekwe kipaumbele. Na hii kituo cha afya watu wanasumbuka sana, wanawake wanasumbuka sana kuzaa, tunakuwa tunaenda mbali. Tunaomba viongozi wetu tukiwachagua watuletee kituo cha afya, zahanati na elimu tena.
Kwa jina naitwa Agnes John, mkazi wa Makondeko. Matarajio yangu tupate kiongozi wa kutengenezea mabomba, tunahangaika na maji na mazao, yani yawe yanakaa kijijini, sio kuyavucha, mipaka zifungwe, tunahangaika na njaa. Tunaomba kiongozi tupate mzuri, mwenye mwenendo mzuri, tuongoze vizuri. Tegemea kiongozi tunayekuja kumchagua atusaidie huduma za afya. Tunahangaika mpaka ufike Nyamilangano ndo upate huduma. Ukienda kwenye hospitali za karibu tulikuwa tunahangaika, hamna kutujali manesi, kwa tunahangaika. Hata ukienda hospitali hamna kujaliwa mpaka uende Kahama, Nyamilangano. Tunaomba tupate maendeleo mazuri katika afya zetu.